Niwasalimu kwa jina la Yesu, rafiki zangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Lazima tujue kwamba tupo majira ya mwisho, majira ambayo lazima tujifunze kumpenda Bwana Yesu, kumwamini Bwana Yesu, kumtukuza Bwana Yesu na kujua kwamba ndo njia pekee. Watu wengi ambao tunaingia kwenye madhabahu au tunaingia kwenye makanisa au tunaingia kwenye kumtafuta Mungu, lakini hatujui focus ya maisha yetu kwamba ni Yesu, tutapoteza muda. Wengi tunapoenda tuko tayari kuwabeba watumishi, tupo tayari kufuatilia vitu vingine ambavyo vinatupoteza, tupo tayari kumfuatilia zaidi Bikira Maria au kufuatilia vitu fulani fulani au ibada fulani fulani au ibada ya vitu. Hiyo yote haitokusaidia. Focus ikiwa Yesu, una amani, una furaha. Maana njia pekee ya uzima ni Yesu, na hakuna njia nyingine imfanyayo mtu kupata uzima, kuokoka, kuokolewa, kubarikiwa zaidi ya Yesu Kristo. Na Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu ni kitu hichi kimoja, na Baba ni kitu kimoja, maana wote ni Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo tunapomtafuta Yesu lazima tujue yupo Roho Mtakatifu na yuko Baba. Sasa tukianza kuabudu malaika, tukaanza kuabudu rozari, tukaanza kuabudu Bikira Maria, tukaanza kuabudu watakatifu, ina maana tunajitenga na ibada ya kweli, na moja kwa moja tutajikuta tunatengeneza possibility ya kuja kwenda jehanamu ya moto. Leo nakuasa rafiki yangu unayenisikiliza, jua Yesu Kristo ndo njia pekee na uzima. Jua Yesu Kristo lazima umkiri kwa kinywa chako, umwamini moyoni mwako. Yesu Kristo ndo aliyekufia na ndiye atakayeweza kukusamehe dhambi, ndiye atakayeweza kuonesha njia ya kwenda mbinguni kwa Baba. Ukimkosa ukatafuta vitu vingine, ibada ya vitu vingine, na ukavipa kipaumbele zaidi ya jina la Yesu, damu ya Yesu, msalaba wa Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu na neno lake na upendo wa Baba, ndugu, umeshapoteza fokasi. Anza kumwamini Yesu Kristo, anza kumtegemea yeye peke yake, anza kumtukuza yeye peke yake, anza kumwamini yeye mwenyewe peke yake. Ukifanya hivyo ndivyo utakavyoweza kufanikiwa. Ukifanya hivyo ndivyo utaweza kupata matokeo. Ukifanya hivyo ndivyo unavyoweza kuishi maisha yenye matokeo makubwa hapa duniani. Leo ninachokuasa rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, usiwe ni mtu wa kukata tamaa, usiwe ni mtu wa kuchoka, usiwe ni mtu wa kuishi maisha bila kuelewa. Kumbuka ni majira ya mwisho, na kumbuka sio muda mrefu unyakuo unakuja kutokea. Unyakuo utatokea kwa wale waliojiandaa na wanaotembea katika usafi na utakatifu. Unyakuo ni kumchukua mtu ambaye yuko hai lakini yuko sawa, na wale ambao walikufa katika Kristo watafufuliwa. Hii sio story, ni kitu cha kweli, na mamilioni ya watu ni wa Kristo lakini hawajui, na madhehebu mengi sana hawafundishi hicho kitu wala hawaelekezi. Lakini mimi ninakupenda, ndio maana nakufundisha haya, kwa sababu focus yako ikitoka kwa Yesu siku ya mwisho utaachwa. Maana maandiko yanasema ole wao wanaoabudu malaika, ole wao wanaoabudu sanamu, ole wao makahaba wa kiroho ambao wanamwabudu miungu mingine au sanamu au vitu vingine nje ya Mungu. Tafakari njia zako, tafakari mapito yako, tafakari maisha yako. Unamwamini nani zaidi? Unamtegemea nani zaidi? Kwa sababu hata wakina Filipo walimwambia, basi tuoneshe Baba. Akasemaje, huwezi ukaenda kwa Baba bila mimi, na ukiniona mimi umemwona Baba. Kwa focus ya mwanadamu sio tu kwa Baba tu au kwa nani. Ukiwa na Yesu, ina maana hata Roho Mtakatifu anatumwa na Yesu Kristo. Kwa utamwamini Roho Mtakatifu, utamtegemea Roho Mtakatifu na atajifunua kwako, lakini focus na kiunganishi namba moja ni Yesu Kristo. Kumbuka Yesu asingekufia dhambi zako, ina maana Roho Mtakatifu asingeweza kusamehe wala asingekuja kwako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza atuonee huruma, akubali kuishi ndani yetu, ni kwa sababu ya ile damu ya thamani. Haishi kwetu kwa sababu sisi ni wenye haki, bali anapoiona damu ya Yesu iliyomwagika na msamaha wa dhambi tuliopewa na yale machafu yaliyoondolewa kwetu kwa sababu ya utakaso wa damu ya Yesu, ndipo Roho Mtakatifu na yeye anaweza kuja kututakasa, anaweza kuja kutuongoza, anaweza kuja kutuimarisha, na anayeweza kuja kutupa matokeo ambayo huenda tunakuwa hatuyajui. Kwa hiyo anza kumkiri Kristo, anza kumwamini Kristo, anza kumtegemea Kristo, anza kumwabudu yeye peke yake, maana yeye ndo msaada pekee. Nawapenda in Jesus name. Amen. Shalom.